Nimekwambia hofu ni kengele inayokuletea mashaka, ni kengele ambayo inakuletea shaka kwamba hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukashinda, hauwezi jambo, yani neno ambalo liko kinyume na wazo ulilo nao. Na hiyo roho inafunga miguu ya wengi, yani watu wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya shetani, wamesimama tu namna hii. Kama unavyoweza kumfungulia kuku ambaye ulikuwa umemfunga, ukimfungua anakaa tu hivi, hawezi kuanza kutembea mpaka umemshtua ndo anaanza kutembea. Haleluya! Shtuka kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu wamesimama, amefunguliwa, amesimama tu, haendelei na kitu chochote, ila amefunguliwa lakini amesimama. Nataka kama umefunguliwa, endelea na jambo, muulize Mungu nifanye kitu gani? Jana nilikwambia hivi, kuna watu ambao hawajamuuliza Mungu hata jambo tu la mtoto ambaye amemsahau kwamba Mungu, huyu mtoto umenipa ni kwa kusudi gani? Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna vitu ambavyo vimefunguliwa lakini haviendelei kufanya kazi. Haleluya. Yaani imani yenye matendo ndiyo imani. Kuna watu ambao ni wahubiri wazuri lakini anaogopa, nitaanzaje kuhubiri? Nitaanzaje kuhubiri? Hii roho ikikaa kwa watoto wako ni hatari. Hii roho ikikaa kwa vijana wako ni hatari. Ikikaa kwa mke wako ni hatari, kwa mume ni hatari. Roho ya kutokuendelea, yaani mtu amesimama tu, haendelei na kitu chochote. Nataka nikwambie hii roho ya hofu, saa nyingine mtu anaweza akashindwa hata kujieleza. Hofu aliyo nayo, anashindwa kusema, ana kitu ambacho anacho, lakini hofu inamfanya ashindwe kujieleza. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, hofu ni mbaya. Watu wametandwa na hofu, wanashindwa kuendelea. Kwa ukiwa na hofu utashindwa kuendelea. Sasa huko nimeenda ni mbali, lakini nataka nikwambie hivi, roho ya hofu imefanya watu washindwe kuanzisha biashara. Anayo hela mtaji, anaona ni mdogo kwa sababu ya ile hofu, kwa sababu anaona duka la upande wa pili lina mamilioni, yeye anazo laki laki, anaona haziwezi. Nataka nikwambie hivi, anza tu kufanya kazi, usiogope. Anza kulima, usiogope. Anza kusomesha, usiogope. Anza kutembea, usiogope. Anza kufanya kitu, usikae bila kufanya kitu. Umefunguliwa, usikae tu hivi kama mtu ambaye anahitaji kushtuliwa. Hivi nimekuja kukushtua, anza, anza, anza. Haleluya. Watu kuchukua hatua pana gharama. Kuna wahubiri wazuri wamekaa tu, anasubiri aanze kwa bila kusubutu. Mungu hawezi kukuonyesha jambo la kufanya, subutu. Anza kufanya kitu, chukua hatua, anza kusonga mbele. Haijalishi utasemaje, maadamu ni Bwana amekutuma, fanya tu. Haleluya, haleluya. Haya, roho ya hofu ni mbaya. Mathayo 25 mstari ule wa 25 anasema, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Haleluya. Anasema nikaogopa. Hawa watu walipewa talanta kwamba Bwana wewe chukua hizi hapa nenda kafanyie kazi, chukua hizi hapa nenda kafanyie kazi, chukua hizi hapa nenda kafanyie kazi, nitakapokuja nikute mmezalisha. Mwingine akaogopa, alipoogopa akaificha, alipokuja mwenye nazo akakuta iko vile vile. Sasa kwa sababu unaficha hicho kitu unachoogopa kuanza kufanya kazi, ni talanta ambayo wewe inatakiwa usifiche, fanya ianze kuzaa, usifiche hicho kitu ambacho unacho. Hilo wazo ulilo nalo ndio talanta yako, hiyo hao watu ulio nao ndio talanta yako, hivyo vitu ambavyo unakutana navyo ili upate kuvuka mahali hapo, hiyo ndio talanta yako. Acha kuwa na hofu, anza kufanya, usifiche kitu ulicho nacho. Haleluya, haleluya. Hilo wazo ndilo la kuzalisha kitu. Vitu vinakaa humu, vitu viko huku, ambaye unaweza ukaanza kuviibua ni wewe, ambaye unaweza ukaanza kufanya vitokee hadharani hivi ni wewe. Unawaza unaona kabisa mimi ni mhubiri, unawaza unaona kabisa mimi ni mfanyabiashara, unawaza unaona kabisa kwamba mimi ni mkulima. Inatakiwa uanze kuyaona mashamba, uanze kuona mafanikio, unaona mazao.
Yaani hujaanza kufungua duka, unaona wateja wanakuja kununua, unaona kabisa watu wanakuja, wewe wako kwenye wazo, unaona kabisa nimepanga vitu vinakuja. Ondoa hofu. Unalima, unaona mazao kabisa yapo, unaona kila kitu mpaka ghala ulivyotunza, unaona mahesabu yake ni nini na nini na nini nini, vitu vinazaliwa kutoka kwako. Usiwe na hofu. Haleluya. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, usiogope. Usiogope, kwa sababu ya kuogopa vitu vingi vimekwama, haviendelei. Yaani wewe kama unaogopa, umeficha ni talanta na vitu vinakutegemea wewe. Wazo lile ambalo Mungu amekuletea, umeomba, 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 Mungu amesema nawe kupitia wazo, Bwana inataka ufungue duka. Sasa unaanza kufikiria maduka tena, yaani unaanza tena kubishana na wazo la Mungu aliloleta. Maduka tena, kulima tena, kufuga tena, ni hofu tayari, hiyo ni kengele. Ndio sauti zile ambazo nilikufundisha kule nyuma kwamba hivi kuna sauti nyingi. Wazo la Mungu ambalo anakuletea ndilo la kukuzalishia vitu. Kwa hiyo katika lile wazo inakuja tena wazo lingine, utaweza, utaweza, tayari umeanza kubaki umesimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hofu ni mbaya, inasababisha watu wasiendelee. Watu wengi wamebaki pale pale, amesimama tu, haendelei na kitu chochote kwa sababu ya hofu. Endelea na kitu ambacho unakisikia ndani yako, Mungu anasema na wewe, usiogope, usiogope. Haleluya. Akaificha talanta na anajitetea, anasema mimi nikaona niifiche, nikaogopa. Kuna watu wameficha talanta hapa. Haleluya. Na kuna watu Mungu amewainulia watu wanaweza wakakaa nao asijue jinsi ya kuwatumia vizuri, yani hofu. Haleluya. Na kuna watu Mungu amewapa vitu lakini asijue jinsi ya kuvitumia kwa sababu ya hofu, alafu hatimaye vikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna muda Mungu anaweza kaleta akakuletea mtu, lakini usipomtumia vizuri sasa na kuficha talanta, yani ni hofu ambayo unaweza ukawa nayo, usijue kumtumia huyo mtu vizuri mpaka anaondoka. Nini? Hukujua jinsi, hukujua kwamba ni Mungu amekuinulia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona roho ya hofu jinsi ilivyo mbaya. Ukisoma kitabu cha Mathayo, hiyo Mathayo 14 utaisoma mwenyewe nyumbani, mstari wa 30 utamkuta mtumishi wa Mungu pale, hofu jinsi ilivyomfanya. Hesabu 13 mstari ule wa 26. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari mno, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa. Haleluya. Hao watu jiepushe nao. Hao watu jiepushe nao. Unasema nataka nianze kulima nyanya, anasema nyanya zinaoza, zinaoza. Bwana nataka nifuge, mifugo inakufa. Wewe utaweza, inakufa. Nataka nianze safari, Bwana nenda safari. Wanapata ajali njiani humo. Jamani, utaweza sasa? Haleluya. Maana yeye ni mtu ambaye ni wa hofu muda wote, hana kitu. Kwa hiyo tutaogopa hata kuishi kwamba jamani, wanakufa watu, wanakufa. Jamani, nijileta duniani mimi. Si yupo aliyenileta, ndiye aliye na kusudi na mimi. Haleluya. Hawa wana wa Israeli wakawatuma watu. Musa aliwatuma watu. Aliwatuma watu walikuwa na roho ya hofu, roho ya uoga. Wanaogopa yani muda wote wenyewe. Wana roho ya uoga kila wakati. Wanasema Bwana inakuwaje? Anasema ile nchi na maziwa na asali ni kweli, lakini ile nchi inakula watu. Wanasema jamani, sasa tutaenda nchi inayokula watu kweli? Ndio hao wanaokuambia biashara ukifungua hasara, Biashara ukifungua watu wanaingia hasara, hauwezi. Sijui ukichukua, yani kila kitu ana hofu. Hao watu jiepushe nao, na hiyo roho ikuepuke kabisa, isiwe juu yako. Haleluya. Nataka nikwambie hii roho ya hofu imefanya watu washindwe kuendelea. Na hii roho ya hofu ni maroho ya kulisi, ni maroho watu ambao yani wanakuwa na vitu vya miungu miungu, wanakuwa na maroho ambayo yani wanakuwa na maroho ya kuogopa ogopa. Ukiona maroho ya kuogopa ogopa sana ni maroho ya kulisi. Haleluya. Haleluya. Ni miungu. Sasa leo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Akawa bado anawatia moyo Kalebu. Kalebu akasema hivi, njoni na tuipambia ile nchi. Mimi ninaona ile nchi kabisa, tunakwenda kuitamalaki na kuimiliki. Vitu vyake vyote tunakwenda kutamalaki. Twaweza kushinda wale watu vita hiyo. Haleluya. Yaani anasema ile nchi wala hakuna nilichokiona. Huyo ni Kalebu. Haleluya. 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 Sema roho ya Kalebu. Roho ya Kalebu iwe juu yangu, iwe juu ya watoto wangu, iwe juu ya maisha yangu, iwe juu ya maamuzi yangu. Roho ya Kalebu, roho ya Kalebu iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu ya maisha yangu. Roho ya Kalebu, roho ya kumiliki, roho ya kutamalaki, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri iwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo ulivyo ndivyo ulivyo na roho yako ya kupokelea vitu. Haleluya. Na maamuzi yako. Yaani mwingine roho hii ya kuzunguka zunguka, anataka kufanya jambo anarudi, anarudi nyuma, hataki. Yaani roho ya kusita sita ni mbaya. Watu wengine hawajaanza biashara mpaka leo, hawajaanza kulima, hawajaanza kufuga kwa sababu ya mtu mmoja alimtia hofu. Na naongea na mtu hapa, mimi ndo nakwambia hivi, hata kazi kuna watu hawajafungua maduka, naogopa maduka. Wanasema eti maduka, yani wanasema maduka wanavunjaga, maduka wanabomoaga, maduka. Jamani, ni lipi utafanya? Uwe na roho ya ushujaa, uwe na roho ya ushujaa unapotaka kuamua jambo. Ufunguke miguu, ufunguke miguu. Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, fungua miguu yangu, miguu ya rohoni, fungua miguu yangu, miguu ya rohoni, miguu ya watoto wangu, miguu ya rohoni, waanze kutembea, nianze kutembea, nianze kuchukua hatua kwa jina la Yesu. Waanze kuchukua hatua, wawe ni waamuzi kwa jina la Yesu. Niwe mwamuzi, ondoa uzito kwenye miguu yangu, ondoa vifungo kwenye miguu yangu, kwenye maamuzi yangu, kwenye mawazo yangu, kwa jina la Yesu. Usipojua kuombea hii roho ya hofu, yani utatembea na mtu hapa, utafika naye mpaka Tunduma, hujaeleza mambo yako. Haleluya.
Yes.
Ondoa roho ya hofu baba. Haleluya. Naomba kanisa tusimame. Haleluya. Hazina zilizofichwa anakutegemea wewe tu. Hazina zilizofichwa, unafikiri alikuwa anamwambia nani? Hajasema omba hazina, hajasema omba vitu vilivyofichwa. Anasema hakika yangu mimi nitakupa hazina zilizofichwa na mali zilizofichwa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hivi vitu vinakutegemea wewe. Huwezi kuelewa kilichokufunga ni hii roho, ndo hapo ulipo. Yaani wewe hapa, kuna mwingine hawezi kunieleza kitu chochote hapa. Hata kama kuna kitu nimejitahidi kujieleza, jamani, hapa kuna vitu hivi na hivi, yani hafunguki tu na kufungua macho ya ndani. Kuna watu ulio nao mahali pale ulipo, unashindwa kuongea nao, yani unashindwa kuwa no. Yani ondoa hofu. Hawezi kukuua mtu, wewe jieleze tu, hufi. Wewe jieleze uone kama hajakusaidia, jieleze uone kama hajakuvuka. Uko mahali hapo kuvuka. Tulikuwa tunaomba kuvuka, kuvusha vitu jana, kuvuka. Hapa bado tunaendelea kuvuka katika ile eneo, ni eneo baya ambalo watu wamekaa tu, yani hawezi kuvuka, hawezi, hana maamuzi ya kwake. Ndivyo ilivyo hata kwa watoto. Watoto wasipokuwa na maamuzi, mke wako asipokuwa na maamuzi, mume, hasa wanaume, subutu kufanya kitu. Kwa hiyo mtu asipokuwa mtu wa kusubutu kufanya, hawezi. Haleluya, haleluya.
Kama unalo wazo, anza kuona unalo shamba kama unalo wazo, anza kuona unayo mifugo nyumbani kama unalo wazo. Kama wazo Mungu anakusemesha, hicho ndio kitu kinataka kianze kuzaa. Akili ndizo zinazoibua vitu, akili. Kwa hofu yako umeficha utajiri wako, hofu yako umeficha vitu vyako. Haleluya, haleluya. Kwa pasipo kusubutu kusimama, mimi niseme tu mimi ni mhubiri, nimekaa nyumbani nasema mimi ni mhubiri mzuri sana. Watu watakuonaje? Umeficha kitu ndani. Unasema mimi ni mhubiri. Tunataka tukuone ukitembea, ukisema Yesu anaweza. Watu wanasema jamani, oh, kweli yule ni mhubiri. Hata usiposema, tunataka tukuone ukihubiri. Tunataka tukuone ukishuhudia. Tunataka tukuone ukiimba wewe unayeimba. Tunataka tukuone ukilima wewe uliyepata wazo la kulima. Tunataka tukuone unasubutu wewe uliye na wazo la duka. Hata ukipanga kagenge, tunajua ndani anaona duka. Hata ukipanga kagenge kako, tunajua ndani huyu analo duka. Ila tu anahitaji kuinuliwa. Anatokea mtu anakuuliza, nikitokea kama hapa nataka nikusaidie, unahitaji nikusaidie kitu gani? Maana ninaona wazo lako ndani yako linafurukuta. Umechukua na hatua, utapata mtu atakuinua. Haleluya. Katika wazo lako ndio watu wanatokea vitu vyaanza kuibuka. Wazo lilo nalo vitu vinaibuka, watu wanaona vinazaa. Una tumbo mimba ya namna gani? Tule tukuku tusaba, kuku tano unazilinda, wanaona unalisha vizuri, unasema ningekuwa na kuku 200 mimi. Anaibuka mtu anakuambia, bwana, ninakupa hapa 200,000, nenda kasonge mbele, nimeona wazo lako. Wazo lako ni nini? Una wazo ambalo una uchungu na tumbo ambalo nataka lizae vitu. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Kitu tunachokiona kianze kuzaa, watu waone unahangaika kukizalisha, waone unapambana. Yaani kama ni kulima basi hata kapuro tunaomba kwa jirani, jirani anaenda kuomba, wanaona yule mtu anapambana bila shaka na tumbo la kuzaa kitu ambacho kinataka kizaliwe. Sema Bwana Yesu, roho ya hofu siku ya leo naomba iniachie. Roho ya hofu, roho ya hofu inayozuia maamuzi yangu, inayozuia mawazo yangu, roho ya hofu juu ya watoto wangu ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu maishani mwangu, roho ya hofu inayozuia nisipokee muujiza, inayozuia nisipokee muujiza, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu ndani ya moyo wangu ninaiondoa kwa damu ya Yesu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya wazazi wangu, juu ya ndugu zangu, ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu inayonizunguka, inayonizunguka, roho ya hofu inayozunguka maisha yangu, watoto wangu, biashara yangu, huduma yangu, biashara yangu, ofisi yangu, roho ya hofu inayozunguka afya yangu, roho ya hofu inayozunguka mawazo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, achia watumishi, achia huduma yangu, achia kipawa changu, achia kipawa changu, achia kipawa changu. Roho ya hofu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Endelea kuomba mwenyewe. Roho ya hofu, naomba Bwana Yesu, roho ya hofu iachie kanisa hili, iachie kanisa hili, iachie watumishi. Roho ya hofu ambayo adui anaifanya, ambayo adui anaitumia, hiyo roho ya hofu, roho ya hofu inayozuia kupokea miujiza, inayozuia kupokea uponyaji, inayozuia kuanzisha kazi, inayozuia kuanzisha jambo, roho ya hofu inayozuia maendeleo, inayozuia maamuzi, tunaiondoa kwa damu ya Yesu, tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Naiondoa roho ya hofu huko barabarani, huko kazini, huko mashuleni, huko masokoni, huko mashambani, huko nyumbani, huko kwa watoto. Roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu, hata huko kwa madereva, hata huko kwa madaktari, wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya hofu, wanashindwa kuongoza kwa sababu ya hofu, hata kwa viongozi, hiyo roho ya hofu, roho ya hofu, tunaondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu inayozuia watu, roho ya Wapate kufaulu, watoto wetu wajue na kujieleza, wajue na kujieleza, wajue na kujieleza. Roho ya hofu iwaachie, achia, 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 achia. Wengine wamekwama mpaka sasa hivi kwa sababu ya roho ya hofu, hawawezi, hawawezi. Hiyo roho ya hofu ni mapepo, ni maroho. Hayo maroho yanayosababisha kutokujieleza, kujua, kutokujua kujieleza, kutokujua kuchukua maamuzi. Roho ya hofu iliyofunga miguu, roho ya hofu iliyofunga maamuzi, roho ya hofu, hiyo roho ya hofu imewafunga na watu ambao inatakiwa wakujie, waondoe nao hofu, ondoa hofu kwa watu ambao Mungu amekuinulia, wamejawa na hofu huko waliko. Ombea, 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 ondoa roho ya hofu, roho ya hofu kwa watoto, kwa watu wote, hata wafadhili ambao Mungu amekuinulia. Ondoa hofu, ondoa tu hofu iliyokukwamisha mpaka hapo ulipo. Watoto wako wamekwama kwa sababu ya hofu. Watoto wako, familia yako imekwama, mke wako, mume wako, watoto wako kwa sababu ya hofu. Waondolee hofu, wawe mashujaa, wawe majasiri. Mwambie Bwana Yesu, naomba roho ya Kalebu, roho ya Kalebu, roho ya ushujaa, roho ya kutamalaki, roho ya kutamalaki, roho ya kumiliki, roho ya Bwana ya ujasiri. Ondoa roho ya uoga, ondoa roho ya uoga, ondoa roho ya uoga. Hiyo roho ni mbaya. Watoto wako watiwe roho ya Kalebu, watoto wako, familia yako, nyumba yako, mke wako, mume wako, watoto wa tumboni mwako, roho ya Kalebu wajazwe na hiyo roho, wajazwe na roho ya maamuzi, roho ya kutamalaki, roho ya kutamalaki, roho ya ushujaa, roho ya ushujaa, roho ya ushujaa, roho ya ushujaa, roho ya ushujaa iwe juu yako, roho ya ushujaa, roho ya ushujaa juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako, juu ya maisha ya watoto, roho ya ushujaa. Omba ushujaa kwa watoto, wawe mashujaa watoto wako wanaohubiri, wahubiri kwa ushujaa, waimbe kwa ushujaa, wasome kwa ushujaa, watamalaki, wafanye kazi kwa ushujaa, kwa ushujaa, kwa ushujaa, ushujaa, roho ya ushujaa, roho ya Kalebu iwe juu yao, hiyo roho ya Kalebu iwe juu yao, iwafunike kwa jina la Yesu, wafunike, wafunike na roho ya ushujaa, jifunike na roho ya ushujaa iko juu yako, nguvu za Mungu ziko juu yako kuondoa hayo maroho, hayo maroho kama ni ya kulisi yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ni ya kulisi, kama ni ya kulisi yanaondoka, yanaondoka, tunayaondoa, tunayaondoa, tunayaondoa hayo maroho yanayokuletea mashaka, yanayokuletea mashaka. Ukiwa na mashaka, una uwezo wa usipokuwa na shaka utakuwa na mamlaka. Usipokuwa na shaka utakuwa na mamlaka ya kuhamisha hata milima, ya kuhamisha hata milima, ya kuamuru vitu. Ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka kwa jina la Yesu. Ondoa shaka, tunaondoa mashaka kwa jina la Yesu. Tunaondoa mashaka, wasiwasi, hofu, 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 hofu toweka, hofu toweka, hofu toweka kwa vijana, kwa vijana, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu. Mwambie Bwana Yesu, kwenye hiyo huduma ulio nayo, watoto wako walio na huduma, ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu kwao, ondoa hofu kwa mume wako, ondoa hofu. Kuna mahali inatakiwa aende afanikiwe, ile roho ya hofu imetanda kwake, anashindwa kuwa na maamuzi. Huyo mume wako, huyo mama yako, huyo baba yako, kuna mahali amekwama, na kuna watu wana hofu, wana hofu ambayo inatakiwa wakuvushe. Hao watu wafungue miguu, wafungue miguu, wafungue miguu, ondoa uzito ulio juu yao ambao Mungu amekuinulia lakini haujafika kwako. Oh, fungue miguu, oh, fungue miguu, miguu ya rohoni. Mungu yuko kutenda, endelea kuomba. Kuna watu natakiwa kufikie, lakini Bwana walikuwa nakusubiri wewe upate kuwaombea. Wafungulie miguu yao ya rohoni, wafungulie miguu yao ya rohoni ili upate kuvuka. Unahitaji watu ambao hawana hofu. Ondoa hofu, ondoa hofu kwenye biashara yako, ondoa hofu kwenye kazi yako, ondoa hofu kwenye huduma ulio nayo, ondoa hofu, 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 toweka, hofu, toweka, hofu, achia, hofu, achia, hofu, achia. Watoto, familia yangu, watoto wangu.
Ya Yesu, kwa kuondoa haya maroho ya kuondoa vikwamo, kwa kuondoa vikwazo, kwa kuondoa vizuizi. Hiki kizuizi cha hofu, hiki kizuizi cha hofu, Mungu wetu aliye hai, tunakushukuru kwa kutuondolea vizuizi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeondoa vizuizi, umeondoa hofu, umeondoa hofu, umeondoa hofu, umeondoa hofu. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunifungua vifungo hivi. Tunakushukuru kwa kutufungulia, kwa kutuweka huru, kwa kutuondolea hii roho ya hofu. Tunaomba roho ya ujasiri, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri, roho ya kutamalaki, roho ya maamuzi, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri katika maamuzi. Kwa jina la Yesu tunaomba damu yako, damu ya agano, damu yako, damu ya agano ituunganishe na maamuzi, ituunganishe na maamuzi. Tuwe na roho, roho ya Kalebu, tuwe na roho, roho ya Kalebu, roho ya ushujaa, roho ya maamuzi, roho ya kutamalaki, roho ya kusimama, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu ziwe juu yetu kuanzia sasa, ili tuwe waamuzi. Tunaondoa uzito wowote, vifungo vyovyote ambavyo shetani anavitumia ili kututia hofu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo nitaendelea kufanya yale maamuzi ambayo wazo langu lililotoka kwa Bwana limenisemesha. Kuanzia leo naanza kuwa mwamuzi, naanza kuchukua hatua, naanza kuchukua hatua, nachukua hatua kutoka mahali nilipokuwa kwenda mahali pengine. Ninasonga mbele maili elfu, maili elfu, maili elfu. Ninasonga mbele, ninasonga mbele kwa jina la Yesu. Naondoa uzito wa kila namna kwa jina la Yesu. Amen.